Asifiwe.
Malaika Mikaeli,
Mungu asifiwe.
Hapa kwetu Columbus,
Mungu asifiwe.
Hapa kwetu Ohio,
Mungu asifiwe.
Ujio wako,
Ujio wako Baba unatufurahisha sana moyoni mwetu kwa kukuona hapa leo
kwetu Columbus,
Mungu asifiwe.
Ujio wako,
Ujio wako Baba unatufurahisha sana moyoni mwetu kwa kukuona hapa leo kwetu Columbus. Mungu asifiwe.
Haleluya, haleluya,
Mungu asifiwe.
Leo ni furaha,
Mungu asifiwe.
Uzinduzi,
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe rohoni mwako.
Leo ni sikukuu kubwa sana ya kumshukuru Mungu kwa baraka zote kwetu sisi zote tulio hapa, na pia siku kubwa ya kuzindua jumuiya ya St. Michael ambao wanatuongoza katika ibada hii ya misa. Kabla ya kutoa sadaka hii takatifu, na tujute dhambi zetu, tumwombe Mungu atupe msamaha na aweze kukubali sadaka hii. Na kuungamia Mungu Mwenyezi na ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa sana.
Ndiyo maana naomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote,
nanyi ndugu zangu, mniombee kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Wasiga, heri na baraka kwa Mungu. Teresia Kobelo anapenda kumshukuru kwa baraka nyingi katika maisha yake. Familia ya Chacha inakumbuka na kumwombea marehemu Joseph Simon Gocho raha ya milele, apate msamaha wa Mungu. Pia familia ya Mkumbae inapenda kumkumbuka na kumwombea marehemu baba yao David Mkumbae aweze kuona ufalme wa mbinguni. Na pia zote tuliopo hapa, kila mtu ako na nia.
Wewe Bwana nguvu yangu, nakupenda sana wewe Bwana, ni jabali langu, ni jabali la boma langu, na Mwokozi wangu. Mungu wangu, Baba wangu, ninayekukimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, na ngome yangu. Wewe Bwana nguvu yangu, nakupenda sana wewe Bwana, ni jabali langu, ni jabali la boma langu, na Mwokozi wangu. Wewe Bwana nguvu yangu, nakupenda sana wewe Bwana, ni jabali langu, ni jabali la boma langu, na Mwokozi wangu. Nitakuita Bwana, astahili kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Wewe Bwana nguvu yangu, nakupenda sana wewe Bwana, ni jabali langu, ni jabali la boma langu, na Mwokozi wangu. Wewe Bwana nguvu yangu, nakupenda sana wewe Bwana, ni jabali langu, ni jabali la boma langu, na Mwokozi wangu.
Somo la pili. Mapadre wa Agano la Kale walikufa na upadre wao ukaisha. Lakini Yesu katika waraka kwa Waebrania sura ya 7 aya ya 23 hadi aya ya 28. Wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu hawazuiliwa na watu wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waha lolote, Aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku, mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa. Tumshangilie Bwana.
Na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, e Bwana. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili nepa, akanirudisha pale pale nilipomkwepa. Basi ndo nikachukua simu yangu nikaanza kutafuta, ndio nani ana nani hiyo hii app inaitwa Waze kwenye simu, ndio hiyo ikani hey, nimesikia kitu ambacho ni kama kule motoni, na nilishapelekwa motoni katika ndoto, ni kubaya. Yaani nakwambia unatamani kitu, yaani ukifikii, ilikuwa karibu hivyo. Usichelewe kanisani ndugu yangu, nasisitiza tena. Kwa hiyo wazazi ambao mmemzaa huyu, usiposali naye nyumbani, unasali naye tu hapa, jua kwamba hujasali, jua kwamba wewe una sala. Kama huwezi ukamuita mtoto wako na familia ukasema, mke wangu, mume wangu, njoo tusali asubuhi unapoamka na jioni kabla ya kwenda kitandani, jua kwamba wewe huna sala, maisha ya sala. Unanielewa? Mzazi uliyemzaa huyu, ya mwisho sasa, 12:28 mpaka 31. Shema maana yake sikia. Na maana ya Israeli ni nini? Israeli, Gabrieli, Rafaeli, Mikaeli, Danieli, maana yake nini? Nani? Israeli. The one who wrestles with God, anayesumbuka na Mungu. Israeli sio masumbuko mabaya, kumfahamu Mungu, mahusiano, kutafuta ule uhusiano wenyewe, sio ule ambao nimepata barabarani na hangaika. Hapana, ule uhusiano mzuri na Mungu ni uhusiano. Ndio maana nakuambia hapa sasa, ile injili ambayo wengi wetu tumekataa kuihubiri. Hakuna hapa, unajua hakuna maarifa mengine zaidi ya haya. Kama unatafuta maarifa upate wokovu, haya ndio maarifa. Kwa maneno mengine, Yesu anatupa hapa mustasari wa amri tatu za kwanza kwamba Mungu zinazotuumba ili tupaswe tumpende na tumtumikie, na mwisho wa maisha yetu ya duniani tuende mbinguni na kuishi naye milele.
Na katika hotuba yake ya mlimani, Yesu anafundisha ile kanuni bora ya uhusiano na wengine, the golden rule, na kusema nabii. Kwa hiyo tunaweza kumpenda Mungu na jirani kama tu hatujajiishi. Tunapaswa tuiishi leo, tujirudi na tuishi leo. Kwanza, upendo huanza nyumbani. Sema after me, upendo huanza nyumbani. Asante. Mvua inyeshe au isinyeshe, yatupasa tujipende kama vile Mungu alivyotupenda katika Kristo Yesu. Fikiria kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika chumba cha juu na katika karamu yake ya mwisho, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awape. Haya na waamuru ninyi mpate kupendana. Hebu fikiria ndugu yangu, hebu fikiria mtoto wa Mungu. Mungu alichagua hata mama na baba yako ambaye angekuzaa na kukuleta hapa duniani, na ndugu ambao wangekuwa kaka na dada zako, na nchi ya kukaa kwako kwa muda kabla hujarudi kwake. Je, tunawezaje basi kurudisha upendo mkuu namna hii zaidi ya kujipenda wenyewe, kama vile Baba yako wa mbinguni amekuchagua na kukupenda milele? Kuna watu ambao hawakuchukulia hili kwa uzito wake, wameishia kuwa na vidonda vya tumbo na kufariki, kwa sababu wanasubiri mtu kutoka nje awapende, na hiyo haitaka itokee. Wengi wanakuonea wivu ulivyo, Mungu alivyokutengeneza, Mungu alivyokubariki. Badala wewe kuhesabu baraka zako, unasubiri baraka ambazo hazitaka zije kwako zikufikie. Jitikise, amka, jipende. Alafu katika kujipenda, swala sio nimetenda dhambi. Swala je, ninaweza nikaamka nikasonga mbele, nikatazama juu, nikaomba msamaha kwa Mungu, nikaomba msamaha kwa mwenzi wangu. Watu ambao wana viburi, na hivyo viburi vyetu vimetumaliza. La pili, hiyo injili hiyo ambayo tunatakiwa tuhubiri ili kukamilisha utume ambao Mungu ametupa hapa duniani, yatupasa tuwapende wengine kama tunavyojipenda wenyewe. Hapa basi, kama hatujipendi, hatutaweza kumpenda Mungu wala mtu yote huku duniani. Amina. Fikiria yale ambayo Yesu anasema katika maandiko, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Sema vivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Je, tukiwa na chuki, shetani na wafuasi wake wanajua sisi ni wao, si kweli?
Ndio.
Wewe angalia unamsikiliza nani, Roho Mtakatifu au Roho Mtakakitu?
Takatifu.
Amina. Yesu anazungumzia kuhusu amri mpya, na kama vile nilivyowapenda ninyi. Fikiria kwamba pia anatufundisha katika zile heri akisema, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Ndugu yangu, kuwa mpole wa moyo ni kuwa msikivu wa mahitaji na furaha ya wengine kwanza.
Sema baada yangu, msikivu wa mahitaji na furaha ya wengine kwanza.
Ba msikivu wa mahitaji na furaha ya wengine kwanza.
Ndio maana the word joy, Jesus, others, me. Alafu hii inaitwa African Ubuntu. Nani anafahamu African Ubuntu? African Ubuntu. Siwezi nikawa na furaha kama wewe huna furaha. Siwezi nikawa na nikajua ni kweli kabisa. Ya vitu. Nyie mnapenda vitu. Hakutumia kufuta dhambi zako au dhambi zangu, bali alitupenda hadi mwisho na kutoa mwili wake na damu na roho na umungu wake, kwa maana ilitupasa sisi kuwa na kuhani mkuu wa namna hii, mtakatifu, asiye na uovu, asiyekuwa na wa lolote. Sema wa lolote.
Lolote.
Aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi za. Jumuiya ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu ije mbele.
Utoe baraka zote zinazohitajika ili jumuiya ndogo ndogo zienee ulimwenguni kote, ziwe mwanga wa Injili. E Bwana. Familia ya Mwasiga inamwombea mtoto wao Elie Mwasiga kheri na baraka kwa Mungu. Teresia Kobelo anapenda kumshukuru kwa baraka nyingi katika maisha yake. Familia ya Chacha inamkumbuka na kumwombea marehemu Joseph Simo Ngosho raha ya milele na apate msamaha wa Mungu. Pia familia ya Mkumbae inapenda kumkumbuka na kumwombea marehemu baba yao David Mkumbehe aweze kuona ufalme wa mbinguni. E Bwana, twakuomba.
Na maboko na yo. Oh.
Mwanao alitolewa afe na akafufuka kutoka kwa wafu, ili tufe kutenda dhambi, Na kuishi maisha ya utakatifu. Kwa neema ya baraka zako ukaribie kwa rehema waamini wako ambao wanakumbuka kwa unyenyekevu mafumbo ya mateso ya Kristo msalabani. Wajalie wote watakaotumia msalaba huu wapokee kama thawabu yao maono ya Kristo katika utukufu wake. Ubariki msalaba huu kwa huyo Kristo huyo huyo anayeishi na kutawala nawe milele na milele. Wanajumuiya wa malaika Mikaeli malaika mkuu, pokea msalaba huu ambao ni ishara ya upendo mkuu wa Kristo kwenu. Semeni amina.
Amina.
Msalaba huu ndio utakao kuwa unatembea nyumba kwa nyumba. Nafikiri mnafahamu. Yeah. Mkimaliza kusali kwa mfano kwa nyumba, yule ambaye ndio anafuata anapewa msalaba, anaenda nao mnaukuta nyumbani kwake. Sawa sawa. Kristo awapokee ninyi katika hesabu ya watumishi wake, nasi japo hatustahili twawapokeeni katika sala zetu. Mungu awajalieni kwa njia ya mwanaye wa pekee, mpatanishi wetu na Mungu, wakati wa nafasi ya kuishi vizuri, kutenda mema na kudumu katika wema. Azibariki jumuiya zetu kwa wingi wa baraka zake. Awaimarishe kwa nguvu ya Roho wake Mtakatifu katika kazi hii ya mapendo na uongozi. Awawezeshe kuingia kwa furaha katika urithi wa maisha ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Naweza tukarudi sehemu zetu, tunaweza tukaketi na wimbo wa sadaka unafuata. Hongera.
Salini ndugu zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba
Takatifu.
E Bwana, tunaomba dhabihu hizi sadaka safi mbele yako, na ituletee zawadi takatifu ya huruma yako kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo yenu. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kutuletea wokovu, tukushukuru wewe daima popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Sisi tunatambua kuwa ni fahari ya utukufu wako mkuu kuwasaidia Uzitakase vipaji hizi kwa nguvu ya Roho wako, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitolea kwa kuingia kwa hiari yake katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Mkate mezani, mezani ni mwili wa Bwana.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe, akakushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho. Tangaze fumbo la imani.
Kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetutasirisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Fernandes na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako Joseph Ngocho na David Mkumbae uliowaita kwako kutoka dunia hii. Uwajalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu
Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kukitikiri agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo aliye kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakieni amani ya Kristo. Amani ya Kristo.
Wakati wa komunyo, basi wale wa Katoliki waliojiandaa kupokea mnakaribishwa kuja mbele.
Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo.
Are you getting me? Are you getting me in the picture?
Yeah.
Nina furaha, nina furaha.
Wote mezani kwa Bwana.
Mbio mbio.
Ndiye Bwana kadiri kubwa sana, amenitendea mambo makubwa. Amenitendea mambo makubwa. Ye Bwana, Bwana amenitendea mambo makubwa. Kadiri kubwa sana, amenitendea